Kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema Dulla Makabila bado anaendelea kuonyesha jeuri ya kwamba yeye ndiye mfalme wa Singeli hapa nchini Tanzania kwa kile ambacho amekifanya jana kwenye show yake ambayo alikuwa anaifanya huko jijini Dar es Salaam. Na moja kati ya tukio ambalo liliwavutia watu wengi sana ni vile ambavyo aliweza kutumbuiza nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Furahi. Lakini nyimbo hii iliweza pia kumpeleka Dulla Makabila kituo cha polisi Oyster Bay baada ya kuitwa pale, ikisemekana kwamba Haji Manara ameenda kumshtaki. Sasa Dulla mwenyewe baada ya kutoka akasema nyimbo imeruhusiwa ipigwe tu, ila wao walimuita kutokana na kile ambacho kwamba Haji Manara amelalamika kama yeye ndo ameimbwa pale ndani. Na nikukumbushe tu kwamba bifu hili ni baada ya Haji Manara kumchumbia na kumuoa Zailisa ambaye mwanzoni alikuwa ni mke wa Dulla Makabila. Lakini pia nikurudishe nyuma, kama unakumbuka, moja ya watu ambao waliwahi pia kuwa na Haji Manara katika ndoa na mahusiano pia ni mtu anaitwa Rushaina. Bibi Rushaina ni moja kati ya watu ambao hakudumu sana na Haji Sunday Manara, wakaweza kuachana. Manara baada ya kuachana naye basi ndo akaja kumuoa Zailisa ambaye alikuwa ni mke wa Dulla Makabila. Yote hayo yametokea na tumeweza kukupa info update kuhusiana na matukio yote hayo. Sasa jana kwenye show ya Dulla Makabila aliweza kuperform nyimbo yake ya Furahi ambayo hadi hivi sasa itakuwa inashikilia namba 2 kama sio namba 1 kwenye YouTube Trending Music, na kufanya vizuri sana. Mengi ambayo yamezungumzwa, sitaki niyazungumze hayo, lakini tukio ambalo jana limefanyika ni wakati Dulla Makabila akitumbuiza ama akifanya show yake hiyo, Rushaina akaweza kupanda na watu walifurahi, wakaanza kuita Shem Shem Shem. Dulla Makabila mwenyewe akawaambia, jamani, mnaonaje tukimuita Shem? Sawa. Sasa kupitia kwenye Instagram account ya Dulla Makabila jana hiyo, anasema ila Watanzania wasiri sana, kumbe dadangu kaja Bongo na hamniambii, ila da Rushaina jana ungeniua kakaako kwa surprise, ila nilifurahi sana dadangu. Baada hayo yote, Mwijaku naye alipita aka comment pale akasema, kwa hiyo watazika au watasafirisha mwili? Dulla akamuuliza hayo. Baadaye bwana, moja kati ya wachambuzi wa soka hapa anamzungumzia Jemedari Saidi, ni mtu ambaye pia amekuwa akiwa na maneno ya vijembe vijembe fulani hivi yeye na Haji Manara kama kutoelewana kinamna moja ama nyingine. Kupitia kwenye Instagram account yake alishare video ambayo Dulla naye alishare kimuonyesha wakati ana perform watu wanafurahi na vitu kama hivyo. Akaandika maneno haya, nasema haya, wale mliowahi kuja mjini au mliozaliwa mjini, watoto wa Ocean Road kama wenyewe mnavyosemaga, hii inaitwaje? Manake mimi nimezaliwa Rutamba Lindi vijijini huko. Kuchelewa kuja mjini nako raha sana. Watoto wa mjini wanatoana visadada tu. Kweli jeuri mwenzie kusudi. Akamhashtag Dulla Makabila na Rushaina pale, alafu akamaliza kusema bin Kazumari. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tusubirie na tuone kuna kitu ambacho kinaweza kutokea bana. Hata kama unakumbuka Haji Manara na Zailisa walianza kuitana kaka na dada, na umeona kwenye post ya Dulla Makabila anasema da Watanzania ni wasiri sana, kwa nini hamkuniambia kwamba dada yangu amewasili Tanzania? Ila sawa, asante da Rushaina kwa surprise jana, ungeniua kaka yako. Una guess ni nini ambacho kinaweza kutokea? Unaweza kushare ujumbe mfupi hapo chini kwenye upande wa comment, itakuwa poa sana. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Asante na kwaheri.